Kama ulitoa mimba mwana mama wewe, jua kwamba iko siku utakwenda kuulizwa juu ya nafsi. Wala taqtulu nafsa allati harama Allahu illa bilhaqi, wala msiue nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa mbele ya Mwenyezi Mungu pasi na haki, ni haramu. Je, leo tuko wapi? Wangapi wameua nafsi? Wangapi wamejiona wao washirikina wakaunda mji wao na itagi nyingi? Wangapi wanaruka hivi sasa? Tunakwambieni kama mnaruka, karukeni katika mashimo ya moto muingie peponi kama nyewe wajanja. Unakufa Muislamu, umefungua danguro la umalaya. Je, umma unaufikiria vipi umma? Mtu anakufa, kazi yake kufanya ufisadi, kashafitinisha huyu na yule. Unaufikiria vipi umma? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaufikiria umma. Nani leo ambaye atafikiria umma kwamba watu katika miji hawafanyi ibada ya swala? Unaufikiria vipi umma? Vipi unaufikiria umma wakati unakuta moja kwa moja hivi sasa watu wamejengewa masaluni, wanaharibiwa miili yao kwa hali mbalimbali? Umeufikiria vipi umma? Umma ambao hivi sasa tuna wanawake wengi weupe hali ya kuwa ni weusi. Umma ambao tuna wanaume wamejigeuza mashoga. Tuna ughali hata wa watu kuolewa kwa sababu ya wanaume wengine wamejifanya wameichukua nafasi ya wanawake, kuwastarehesha wanaume wenzao visivyo halali. Unaofikiria vipi umma? Unaofikiria vipi umma wakati wa kuondoka unasema jamani, mkoba huu atauchukua nani mkoba wangu? Kama kuna soko chukua mwenyewe, nenda huko. Si umeona sokoni huko eh? Chukua mkoba wako, ondoka nao. Unataka kumpa nani hapa? Watoto wangu njoni mchukue mkoba huu. Chukua mwenyewe. Unataka kumpa nani? Unaufikiria vipi umma? Watu wanakwenda uchi hivi sasa. Kama mwanamke unawafikiria vipi wanawake wenzako hali ya kuwa wanakwenda uchi? Na kama wanaume vipi tunafikiriana wanawake na wanaume, hali ilivyoharibika hivi sasa, madanguro kuwa mengi na pombe kuwa nyingi na zinaa kukithiri na uchawi usiokwisha. Kila wakati watu wanabuni mbinu gani za kuendeleza uchawi. Umma unaofikiria vipi? Kaifa hali ummati, vipi utakuwa umma wangu? Utakuwa na hali gani umma wangu? Bwana Mtume anataka kuondoka, lakini anataka kujua hali ya umma, mpaka alipoambiwa umma utakuwa uko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu baada ya kuondoka wewe, kwa sababu wewe tayari utakuwa umefikisha. Na ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifikia pahala akaridhika, lakini kuna pahala alilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya umma. Alilia akatokwa na machozi. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Itakuwaje siku ambayo watatujia kwa kila umma atujie shahidi wake? Na maana shahidi na maana ni mitume hao na ambao manabii vile vile wote hao ni mashahidi. Na kwa kila umma utatujia mashahidi ambayo wameifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajina bika ala haulai shahida, na utujie wewe Muhammad uwe ni shahidi wa umma wako. Anasomewa aya hii na sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analia. Na kwanza sahaba alikataa kutaka kumsomea Qur'ani, akamwambia nisomee Qur'ani.
Aliposomewa Bwana Mtume alilia kwa kipande hichi cha aya. Achukue ushahidi, umma wenyewe ndo huu. Umma hatari kabisa, una mambo mazito. Ukiambiwa habari zake sheti ushituke, sheti uone balaa kubwa, kama kweli unamhofu Mwenyezi Mungu. Lakini kama humhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasema ndo maendeleo hayo, ndo maendeleo hayo, ndo maendeleo. Umamao hivi sasa wanawake wameamua kuvaa madira nje, wakionyesha kwapa zao, wakionyesha misuli yao, wakionyesha matiti yao, wakionyesha maumbile yao. Umma ambao umekubali hivi sasa kutekwa na fikra za makafiri, wakaamua moja kwa moja kuvaa suruali ndani, wakavaa tena zikiwa zimewabana, na hata ukimwona kavaa hijabu, hijabu anaikunja ili uone misuli pamoja na suruali. Inafikia pahala watu wamejikubalisha, wakajihalalishia maovu. Yuibuna dhunuba wayansauna tauba, watu wanapenda madhambi na wanasahau kutubia. Hii ndio hali imefikia katika hali kama hii. Umma ambao hivi sasa tunakithirisha kwa wingi watoto wa nje ya ndoa. Anaona ufahari, mtu anasema kwani ninao wengi hao watoto wa nje ya ndoa, watano tu ndo nilozaa peke yangu. Tena anasema tu watano tu ndo nilozaa peke yangu. Kaona idadi ndogo sana yeye ya watoto watano kuzaa nje ya ndoa, na wanaume kutupa watoto vichochoroni. Anasema yule bwana nishazaa naye, yule memweza nishazaa naye, yule kule na yule kule, yule nishazaa naye yule. Na moto utazaa na wewe, utakuja uona moto utakavozaa na wewe, maana kifo hakuna ndani ya moto. Hii siku watu wasiifanyie masara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman kana fi hadhihi ama fahuwa fil akhirati ama wa adallu sabila, yule ambaye atakayekuwa hana macho hana uoni katika hii dunia, akatembea hana maarifa yoyote, hana ujumbe, hana taaluma, anakwenda kama ng'ombe alikuwa hana kamba. Waman kana fi hadhihi ama fahuwa fil akhirati ama, yoyote yule ambaye atakayejifanya yeye kwamba ni mpofu, haoni haki, fahuwa fil akhirati ama wa adallu sabila, tutamfufua kipofu, tutamfufua yeye atakuwa hali ya upofu. Wa adallu sabila, na asijue njia ya kwendea. Watu wanakwenda kwenye njia nzuri nzuri, safari wamepita kwenye sirat vizuri sana, wanakwenda zao hao, wanahesabiwa kwamba hao ni watu wa peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Kullu nafsin bima kasabat rahina, anasema kila nafsi tayari iko rehani motoni. Unatembea jua kwamba ni rehani motoni, nafsi yako nafsi yangu iko kwenye rehani motoni. Je, kama umeweka rehani nafsi yako na yangu ndani ya moto, kaigomboe ndugu yangu, tukaigomboe nafsi kwa kutenda mambo mema, tuigomboe nafsi kwa kutenda mambo mazuri. Kama hatujaigomboa nafsi, ujue kwamba iko kwenye rehani ndani ya moto. We shinda kwenye mabaa haya, shinda kwenye hoteli hizi, lala kwenye maasi, amka huko huko, na siku ya pili fanya kuliko yale, lakini ujue kwamba kila nafsi iko rehani katika moto. Illa Ashabul yamin, isipokuwa wale ambao watu wa kuliani au wale ambao viumbe wa kulia. Maana tukisema ni watu na majini pia wamo. Kwa hivyo tujue kwamba isipokuwa wale viumbe wa upande wa kulia ambao ni majini na wanadamu, hao ndo wamevuka rehani, wameitoa nafsi yao, wameweza kuigomboa nafsi yao. Itoe nafsi yako katika rehani ya moto. Usiseme bado mimi, bado navuta, bado nadai. Unavuta nini ndugu yangu? Umri hamna kitu. Miaka mingapi unayo? Bwana Mtume anasema kaifa hali ummati, itakuwaje leo umma wangu? Umma umehusiwa swala. Bwana Mtume anaondoka anasema ummati wangu swala, swala umma wangu, e umma wangu swala. Leo ziko wapi swala za kutushitua zikaweza kutukumbusha na mauti? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Iko wapi swala itakayokukataza na maovu? Ikikukataza na maovu, swala hiyo itakukumbusha mauti. Iko wapi swala kama hiyo? Tunaswali, tunapiga music ya simu.